Majina anaitwa Sufiani Mrisho Mdola, ni afisa uhusiano na afisa habari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana. Ni jambo zuri sana na jambo kubwa ambalo ndugu zetu wa JAI wameamua kuja kusherekea na sisi sikukuu hii ya Idi Fitri. Na sio wageni kwa matukio haya, ni matukio tunasema ni mwendelezo, kwa sababu kila inapofikia sikukuu hii ya mfunguo ya mosi, lakini hata ile ya mfunguo tatu huwa wanashiriki kuja kutoa chakula, na hawaangalii kwa wagonjwa tu, wanakuja kutoa chakula hadi kwa watumishi wa hospitali rufaa ya mkoa wa Amana. Na hivi leo kama unavyoona wameleta wanao vyakula tofauti tofauti na vinywaji tofauti tofauti na matunda tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwamba ni jambo kubwa, kwa sababu ilipaswa pia hospitali kama hospitali chini ya mfawizi afanye jambo hili la kutoa gharama kuja kulisha watumishi kama sehemu ya Idi ya kusherekea Idi. Lakini utaona ni kiasi kubwa sana cha pesa ambayo leo kinaenda kuokolewa na jambo hilo linabebwa na watu waje. Kwa hiyo tunatoa sana shukrani kwao kwa jinsi wanavyojitoa.
Ushirikiano wenu nyinyi na JAI ukoje na mnashirikiana katika majambo gani hasa?
Ushirikiano wetu na JAI ni mkubwa sana, kwa sababu sio kwenye mambo haya tu. Ukiangalia hawa watu ni champion sana kwenye masuala ya kuhamasisha wananchi kuchangia damu, na huwa wanagharamia sana masuala ya maandalizi ya damu ambayo yanahitaji gharama kubwa sana. Wanafika hadi kwenye bajeti ya milioni 5, lakini wanafikia wanafanikiwa kwenye mazoezi. Lakini pia bado kuna wagonjwa ambao wanakosa damu ambao hawana ndugu, lakini pia vyakula unavyoviona ni kila mara kwa mara wanaleta kwa wale wagonjwa ambao hawana ndugu ambao wametelekezwa, lakini pia wananunulia dawa watu, lakini pia wanafanya jambo kubwa sana la kuhifadhi watu wale ambao wanakufa hawana ndugu, ambao kama amefika sehemu akata shauri akasema abadilishwe dini akawa akasilimu akawa Muislamu wakati wa maradhi yake, basi anapokufa tunawaomba je, wanachukua jukumu la kwenda kuhifadhi. Naam, na kwa ushauri wangu nadhani waige kama wanaofanya wenzetu hawa wa JAI, kwa sababu tukiangalia hata kamanda wa kanda maalum jana wakati anazungumzia swala la uwepo wa panyarodi, alikuwa anaonyesha pia kwamba akitoa tahadhari namna ya kuisherehekea hii sikukuu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo ningeshauri pia kwamba jamii sasa ingefanya matukio haya kutembeleana kama hivyo, wanajai wameamua kuja kutembelea Amana na kuacha yale mambo ya kwenda sasa kwenye kumbi za starehe, kwenda kwenye bichi ambapo baadaye inaleta athari kubwa. Kwa hiyo tungefanya vile ambavyo imani au dini inashauri namna gani kutembelea ndugu kwa ndugu kama wenzetu wa JAI ambao wameguswa wale kuja kutembelea sisi na kusherehekea na sisi sikukuu hii ya Eid Fitri. Salamu zangu niwatakie sikukuu njema ya Eid al-Fitri na pia karibuni Amana.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.